Gen Men.
Let's go.
Do it for the many.
Kwa sasa tunamtaja msanii Chris Brown kama ndiye msanii pekee kutokea nchini Marekani ambaye amepata nafasi ya kushirikiana zaidi na wasanii wa hapa Afrika, hasa wasanii wa nchini Nigeria. Kwa wingi kwa mwaka 2022 tumeona zile international collaboration, yeye akishirikishwa ama yeye pia kuwashirikisha, na kimekuwa ni kitu positive zaidi. Lakini kabla ya Chris Brown, msanii ama rapper Rick Ross alikuwa hapa tayari amekwisha kuweka historia ya kushirikiana na wasanii wa Nigeria kwa uchache, Tanzania, lakini pia South Africa. Kwa South Africa Rick Ross ameshirikiana ama ameshirikishwa na Kwesta Dakar kwa hapa East Africa, ameshirikishwa na Diamond Platnumz, lakini pia kwa Nigeria ameshirikishwa na P Square pamoja na Yemi Alade. Kuna taarifa zingine ambazo ni positive kwa mashabiki wa muziki wa Adenkule God ambaye ni wiki tatu tu zimepita tangu ya kazi yake mpya inaitwa 5 Star ambayo ilitoka video pamoja na audio na kufanya kwake vizuri ndani ya muda mchache, lakini kwa sasa kupitia kwenye ukurasa wa Instagram amethibitisha 5 Star Remix ambayo amemshirikisha Rick Ross, na hii ni kwa mara ya kwanza kwa Adenkule God kushirikiana na msanii huyu, licha kwamba sio mara ya kwanza kushiriki ama kushirikiana na wasanii wakubwa kwa nchini Marekani. Tayari kwenye hii post ambayo aliyethibitisha Adenkule God kwenye IG yake, aliposti kipande ambacho anasikika Rick Ross akiwa kwenye mdundo huu wa Afrobeat, na nitakuachia hapo sikiliza hiki ambacho ameweza kuspit na utoe asilimia kwenye ule mwendelezo wa ushirikiano wa wasanii wa Afrika pamoja na Nigeria. Marekani unazidi kuwa mkubwa kila kukicha, and Rick Ross baada ya muda mrefu sana kushiriki kwenye kazi mbalimbali za wasanii wa Afrika anarudi tena na Adenkule God kwenye 5 Star Remix. Kaa vizuri. Hii hapa ni SNS Management.